Sasa huku tunaambiwa lazima awe na sifa ya kuwa raia wa Tanzania. Kwenye daftari lenyewe ambalo la muhimu la mtambua mtu kwamba huyu lazima ndiyo mwenye sifa ya kupiga kura siku hiyo, haliulizi ni raia wa wapi. Unaulizwa majina matatu, umri wako, ukisaini imeisha. Maanake nafungua mwanya hasa mipakani kwetu kule, watakaopiga kura wengi sio raia wa Tanzania. Daftari halihoji huu ni raia au si raia, pamoja na kwamba ni sifa lazima ziwe hivyo. Lakini cha pili, daftari haliulizi unakaa mtaa gani, nyumba namba ngapi. Linafungua mwanya watu kutoka mtaa mwingine kwenda kuandika mtaa mwingine. Huu mwanya huu wamefanya kwa makusudi ili kuingiza majina mengine ambayo hayatahojiwa kwa mujibu wa daftari lenyewe. Kipengele kingine ni ishu ya umri. Umri umetajwa miaka 18 na kuendelea, lakini utathibitishaje kwamba mtu ana umri wa miaka 18? Ikitokea mtu ana miaka 16 akasema na miaka 18, utamzuia kujiandikisha? Utamzuia kupiga kura? Kwa kifupi ni kwamba kanuni wametunga zingine, lakini daftari haliombi yale ambayo kanuni imeyataka. Hii ni kwa makusudi ili kufungua mwanya kuingiza watu wengi wasio na sifa kwa mujibu wa kanuni zenyewe.